Yes.
Kapumzike.
Naam.
Haya mazingira haya inawezekana ni mara chache sana wewe kuyapata. Au hali ya hewa ya Dodoma.
Namna ni hiyo.
Yeah. Jua, joto
Sema Dodoma leo kuna jua, which is nice.
ambalo ni kawaida hata huko ambako umetokea au na mazingira yako ya kukaa.
Eh,
Tukikaa hapa nadhani itakuwa fresh.
hapo nyama, eh? Ay, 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 yeah.
Wewe na baridi hampatani.
Ah, Dodoma kuna baridi fulani waga sometimes inazingua. Sijui mnaiwezaje lakini waga ni noma. Yaani kuna kipindi kwa nakuja nasikia baridi na kupauka juu.
Yeah.
Dodoma.
Ila umezaliwa Arusha, kuna baridi sana.
Of course Arusha kuna baridi lakini kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi na kama zaidi ya miaka 6 niko Dar es Salaam.
Uendi nyumbani?
Naenda sema naenda ni kama ninavyoenda mikoa mingine, yani chap narudi, sio kwamba naishi kuishi ni Dar es Salaam, so nazoea zaidi joto la Dar.
Okay.
Yeah.
Au familia umeivuta Dar es Salaam sasa hivi?
Baya, hapana, familia sijaivuta Dar es Salaam, ajapokuwa mzee sometimes yuko Dar, mama anakuja na nini, mimi ndo niko Dar.
Kuna story gani? Kwa sababu sio rahisi wewe kumtaja mzee mara nyingi yani. Mara nyingi mama ndo anamweka kipaumbele sana. Ndio umekuwa kwa mama zaidi?
Ah, I think nawataja wote sometimes. Labda mama kwa sababu unajua mama zetu wakogo sana karibu na sisi, kwa hiyo ni rahisi ukiwa unataka kufanya conversation ya jambo fulani unamkumbuka, si ndio?
Yeah, for sure.
Lakini yeah, my dad yupo, mzee Amani fresh kabisa, mtu fulani hivi ndo yeye, yani ndo mzee Amani, hakuna namna nyingine, ni baba kama baba wengine wa Kitanzania wengi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwenye familia kunakuwa kuna yule mtoto mmoja ambaye huenda akawa ana mafanikio kuliko wengine, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo. Wewe upo katika level gani? Hususan katika familia yako na baba na mama.
I think mimi ndo mwenye mafanikio. Kwanza mimi ni firstborn wao, so it's obvious nilipo hapa nawafurahisha, lakini pia nao ni msaada kwenye familia.
Okay. Yeah.
Na come through. I live na mdogo wangu wa kiume Kevi, so hata hapo unaona kwamba nimesaidia kupunguza mambo yeah.
Yeah. So maombi ni mengi, unaombewa sana familia.
Yeah, I think na blessings nyingi sana kwa sababu yani nasemaga hata yani nachokipata ni kwa sababu ya chochote nachokitoa. Yeah.
Yeah. Kwenye muziki, kwenye familia ni wewe peke yako?
Oh, so nasikia leo kina babu huko nini kama walikuwa wanapenda muziki.
Ni kitu ambacho umekirithi tayari upo nacho.
I don't think nimekirisi kwa sababu nasikia lakini sijawahi kuwaona wakifanya au kuwasikia.
No, wala
So I would like to say imeanzia kwangu. Acha nijipe hayo mashavu. Muziki umeanzia kwangu.
Yeah. Mara ya mwisho kupanda basi ilikuwa ni lini?
2000 na basi as in kwamba labda yale mkoani na nini.
Kusafiri.
Tukiachana sometimes unajua kwa mfano tukiwa tuna kazi unaweza mkachukua labda costa la ofisi private.
Yeah.
Nimepanda mara ya mwisho ilikuwa juzi kati, kuna kipindi nilikuja Dodoma nadhani miaka 2 nyuma private, lakini kawaida mara mwisho 2015, so kama miaka 8 nyuma.
Yeah. Yeah. Miaka 4. Tuna kaunti hii kama ni mafanikio ya mtu kuweza kutumia usafiri wa angani zaidi kuliko usafiri mwingine ambao ni watu wengine wengi wamekuwa wakiutumia.
Inaweza ikaonekana hivyo, lakini for me I think ni waraka zaidi, kwa sababu kiukweli popote unaposafiri siku hizi tunahitajika sehemu sana, sehemu fulani, kama yani unakuta da una mavitu ya watu na kazi zifanyike na nini, so basi ina muda mrefu kidogo, utakaa hata masaa 8, si ndio? Au sababu kwa mfano Dar to Dodoma inachukua muda mrefu kiasi hicho, same as Arusha hata 10 hours. Sasa huo muda unaweza uka jump kufanya vitu vingine, kwa hiyo kupanda na anga inatusaidia kidogo.
Nisaidie kidogo.
Yeah.
Umekuwa ni msanii wa hip hop ambao unapata endorsement nyingi sana. Raia wanakuamini sana kwenye issue za kibiashara. Uspecial wako nafikiri ni upi? Ni mavazi yako, nyimbo zako, ama kuna kitu ambacho wewe ulikiandaa ambacho kinakusaidia sasa?
Tukiachana na blessings za Mungu ambazo ndo zenyewe, nadhani positioning, the way unataka watu wakutizame. Ili nifanye biashara na wewe inabidi nikuone wewe ni biashara kwangu.
Yeah.
Sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo mimi ni dunia naitazama kwa ukubwa sana, sababu nawafuatilia content creators wengi ambao wanatengeneza hela nyingi sana huko nje. So naamini ni kitu ambacho kinakuja Tanzania na kitafika. So dunia hii ya internet inanisaidia sana mwanangu. So I think the fact kwamba I create content, tukiacha tu kwenye muziki, ni msanii au ni mtangazaji, nina uwezo wa kukupa maisha yangu
Yeah.
Content creation nimeiwahi kidogo, nimejitahidi, lakini pia nimeamua kuitizama
Yeah.